Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe, na kwa siku ya leo nimeletea msanii mkubwa na kubalika hapa kwetu. Anaitwa Andrew Fendi Boy. Andrew, mambo vipi?
Safi sana.
Uko poa?
Nipo sawa.
Nafikiri hapo awali nilifanikiwa kupiga na wewe mastori na uliweza kusema kuwa wewe unamkubali sana Tolo na sio Sebastian, lakini kwa siku hizi mbili mbili tatu hapa tumesikia kama mafununu fulani hivi ya kuwa unaandaa kuingia location na Sebastian, kitu kama hicho, unaweza kutuambiaje?
Hiyo ni kweli kabisa. Mimi niliwaambia kwamba na mwimbo wa mwisho wa mwaka nataka niandae. Sasa lakini bahati mbaya mimi
Fanya kama unasogea hivi.
sina ule nani wa ukaribu, yani tuseme kwamba hela, pesa za kuingia studio. Akiwa wale wenyewe wenye hela zao wanataka location na watu ambao hawana chochote. Kama mimi maskini hapa fukara sina chochote. Ningeomba msaada tu wananisaidia. Haina tatizo hii.
Okay.
Taona maneno.
Ndio ukaona ufanye kazi na Sebastian ni kama vile anakusaidia.
Ndiyo kabisa. Sababu kuna kipindi mimi niliwahi kufanya mziki na mkubwa wake, sijui ndio mkubwa sijui ndio ndogo.
Moda.
Moda.
Ni mkubwa wake.
Lakini bahati mbaya sijui ni bahati nzuri, mafanikio akawa fake, hawakuwepo. Hivi ninavyohangaika hapa mpaka leo. Sina A, sina B.
I see. Pole sana.
Asante.
Sasa tumeweza kusikia fununu fununu tena ya kuwa wewe ulikusha nunua simu kubwa sana. Simu kubwa sana na tulipenda tuifahamu hiyo simu au tuione, mashabiki wa Alexander waione simu yako uliyonunua msanii mkubwa bwana Andrew.
Simu nilikuwa nayo, bahati mbaya wakaniibia simu. Mpaka hivi nilivyo hapa nipo kwenye msiba, simu yangu niliibiwa simu kweli, mpaka leo sina hata kisimu cha tocha, kile cha kuzungumza nacho. Sina hata kidogo kabisa.
Ilikuwaje mpaka ufikie watu kukuchukua simu yako?
Mimi ni simu ambayo nilikuwa naacha kwenye nani, kwenye charge, yani nilikuwa na charge kwenye chumba changu cha kulala. Sasa wezi wakaja wakanibia.
Da.
Mpaka leo sina simu hata cha tochi, kile kidogo sina. Ila ningeomba mnisaidie msaada wa simu. Sina kabisa, sina. Yaani mnisaidie, nahangaika sana mawasiliano sana.
Okay. Sasa bwana Andrew, nafikiri wewe ushakuwa single muda mrefu sana, na kama wasanii wa hapa kwetu Kempo wanaofanya vizuri, wanawake wasanii wa hapa kwetu wanaofanya vizuri, unafikiria nani ambao unaweza ukatoka naye kama vile kuwa mke wako, vitu kama hivyo?
Hapa hamna msanii hapa. Wasanii wote walipo hapa, hapa ni wasanii nywele tu. Na vichunusi.
Okay.
Msanii aliyo bora hapa na alipo
Msanii wa kike.
Ndio hivi. Aliyo bora hapa na yupo tena hapa, hatupo naye hapa Afrika, ameshakwenda nchi ya tatu. Ni Rebo. Lakini bora kwa hicho Rebo alikuwa mtulivu sana na alikuwa msanii ambaye alikuwa anajielewa sana. Lakini hao wengine wote wa machunusi, hapa hamna msanii, ni vinywele tu na machunusi hivi mangozi ngozi, hamna lolote.
Kwa nini Andrew?
Wote hawa mapanya hawana lolote.
See. Nafikiri hapa kuna ma beautiful wazuri sana, wanakubalika, wanafanya vizuri hapa kwetu. Sasa ndio useme eti ni machunusi Andrew? Ongea vizuri kwanza hapa tukuelewe ndugu yangu.
Kuhusiana msanii hapa tunaweza kusema kwamba vya usanii, kuhusiana usanii wa kike hapa kambini.
Wasanii wa kike kama wale ambao unaweza kutoka nao.
Nimeongea tena hapa mnaga msanii, ni wasanii kwa jina la nywele tu na chunusi na ngozi hili, lakini msanii aliyo bora hapa na tena bahati mbaya hatupo na bahati nzuri tupo naye hapa, amesha kwenda nchi ya tatu, ni Rebo tu. Ndio.
Asante sana mtazamaji, nafikiri tunazidi kupiga mastori na Andrew na ameweza kusema kuwa yeye msanii ambaye wana mkubali wa kike ni Rebo. Saluti sana kwako Rebo huko Marekani na mchumba wako huyo hapa Andrew Friend. Sasa Andrew, sasa unavyodadisi mziki hapa kwetu, unaudadisi aje mziki, unaelekeaje mziki wetu hapa kwetu Kempo?
Hapa hamna tena mziki.
Kwa nini?
Walikuja joto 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 joto, mwisho wamezima. Leo Nyago mtu mzima anavaa chupi kichwani, anakwenda anatembea na chupi kichwani. Je, unakunywa bangi?
Una uhakika?
Anaanza kunywa bangi. Anatembea na sijui sketi, sijui ni kaptura dada yake ya ndani, sijui ni nini. Mtu mzima anachukua suruali mzima anakatia humu. Anafanana t-shirt kikubwa kama mvuta bangi. Bwana we, jirekebishe ndugu yangu. Mimi hali hiyo anafanya Nyago, mimi sijapendezwa nayo, lakini mimi kama mimi kabisa ningetoa ushauri kwa mtu yoyote yule ambaye ana akili timamu na ana jinsi zake mpya nzuri kichwani mwake, hawe kwanza anajifikiria jinsi gani ya kumtia Nyago chini na kumwambia bwana, tizama 1 2 3, kwa sababu siwezi kuona mtu mzima anatembelea taiti nguo za ndani, anatembelea na taiti nje, anakuwa anatembelea na taiti migini, mna wanawake, mtu mzima mwenye wanawake watatu. Je, una akili timamu?
Nyago ako fresh kipepa. Unajua Nyago sasa hivi anamiliki gari ndugu yangu.
Gari gani? Mwenye gari anaweza tuishi naye humu? Mwenye gari tunaweza kuishi naye humu?
Inawezekana.
Hapana.
Kwa nini?
Mwenye gari aishi humu. Humu mwenye maisha ya kuchoka, maisha ya umaskini, ufukara, unafiki, amna. Humu mnaishi wenye hela waishi humu. Humu wanaishi wenye yani wenye hali ambayo sio ya, yani ya kuonyesha kwamba huyu unaweza kumuona huyu, hapana, wanamuonea, wamwache. Maskini wakufa. Maskini sio mpaka katika mguu, mkono, hamna. Maskini mtu ambaye hana chochote, hana mbele, hana nyuma, ndo maskini. Nyago anajitepa nina gari, duka lenyewe alilowekewa pale sio duka lake, ameajiriwa duka ambalo limeajiriwa na mtu mwenye hela zake, yupo nchi ya tatu.
Ni lake, ni lake.
Nyago na amona wabe faranga cho tu atape so bika nzigo mita pata pa Grand Music inaenda faranga wate farango benyago wale ndocho wakini farango wate farango ni anan ngobe mu oto moto to pito to kata ela nnu pantalo so yosa mukata hata pito ela nnu na triko montriko molobin. Ila ningeshauri Nyago, tabia za kutembea na taiti mbato mbele za watu, eh? Ni aibu, anatutia aibu. Anavaa taiti, anaenda anatembea na taiti mbele za watu hadharani mchana, na hapo anaenda anakwenda amevalia chupi kichwani, sijui ni chupi za mke wake, sijui ni chupi za dada zake. Huyu bwana mkubwa ni mkosefu wa akili, ila jikontrol kwanza, asije kapata laana bure. Nikimwona mtu anatembea tembea na vitu kama hivyo, mavungurutu kama hayo, jua mambo aliyokuwa anayatenda, kama alikuwa anatafuta vya kichawi kichawi vya uchawi akashindwa kutoa sadaka, amegonga mwamba. Hani hapo anaanza vimengeuka sasa, amekosa kuridhisha haki ya watu, alafu amemtoa kichaa, amemweka kichaa.
Elewa Nyago ni msanii, ni star, na ndio maana anafanya mambo kama hayo.
I know great. Nyago kama ni msanii, ni star, kwani anatembea kwenye taiti, anavalia watu chupi kichwani, namba toenye tamba tonete mwenda, ni aibu. Ndio hivyo ndugu yangu.
Nafikiri Follow alikuwa Kongo kupiga show kule, so unajua vitu kama hivyo, na alikuja na hela nzuri sana, kitu kama hicho. Hajakuita mpige kitu kama collab.
Follow nimesikia alikuwa anakwenda Kongo. Kongo, Follow alifika Kongo, alipiga show. Sasa bahati mbaya takalamu anume ko kalamu a mbazurumio franga changeni chawana lo cho ona nje wakimtayo ngeni. Franga chibazurumio na kilo imo ya oro iba yaebwa.
Da.
Ona na bochimbo awa sena ticho pesa mpaka lono lusuku.
Aseni namba chama shaba o. Ake asaka shaba hata kilo tangu ya hata kilo tangu ya Goma. Alianzaga Goma. Akatoka Goma akaenda Shaba. Shaba mpaka leo ipo Lubumbashi. Hivi ninavyosema. Walikuja huko mikono mitupu, walikwenda kutoa jasho lao la bure, kucheza la bure, eh? Tumbo wanakwenda wanaweka tumbo mbele hivi, vyanyo walikwenda mikono mitupu tena wamerudi mikono mitupu. Je, Folo mwanangu, hivi umeniaibisha sana. Hivi mziki wako uliupiga ni mziki wa aina gani? Ulikuwa unaitwa Folo Folo Folo. Obila Folo nkambi. Oh, ya Folo ikiwa kweli Folo muone oma video. Lakini tole Folo enu janga. Olo mziki wako umeuzima upo wapi? Ndio nauliza. Je, swali langu Folo, mziki utaendelea nao au umekwisha? Au peo kitega uchumi kingine wanzane na kazi yako?
Kazi gani?
Yeyote atakaye, hata kazi ya kufukua machoo ipo.
Ha, Andrew. Ha? Pana namna hapo Andrew, pana namna hapo.
Choo kwa siku anapewa shilingi 1000. Kufukua choo kwa siku mbili ni 2000. Somo laka uchungowe maji. Mtu anayondela maji watina ibu enesam. Kwa hiyo nao shauri Folo, rudi kinziki. Achana na mambo ya watu wa pembeni. Ukisikiliza mambo ya watu wa pembeni, oh, watu hapa hata emo. Londa na mama londa. Imakala ndomiana. Kwanza pole sana, niwepa pole kwa sababu hiyo hela aliyozurumiwa hapo Kongo. Sikujisikia sawa. No bwana aliwadhulumiwa hela, sikuwa hela alikuwa anapewa dola no ngapi? Nafikiri zilikuwa dola, nafikiri ni dola 5,000 kama sijakosea, na kilo moja ya oro.
Oro.
Je, wafiki bola botonga weni bobo. Mbona tu bino ate wate boda boda omita mkambi kuku kuku. Omunyatara na boda boda mwa Iringa no. Joto unatakavyofanya Folo.
Ilikuwa ni chance hiyo.
Hivi kundi lake ingekuwa lipo juu sana na nyago so asa ema wache. Sasa hivi emoda mimbo ole ole moda nkambi. Sasa angejileta kwa mwenyewe na miguu yake alisema asola anirusha munteko enyewe akibunja enyewe. Namaliza.
Okay. Andrew, ina maana unamkubali sana. Eh?
Maana Folo mimi ni mwanangu sana, mpenda sana Folo.
Unamkubali Folo sana.
Kuna Folo, Folo nampendaga sana.
Okay.
Sawa sawa.
Sasa kwenye zunguka zunguka zangu kuna siku nilikukuta kwenye uwanja pale, kwenye village yenu ni kama mko na ligi ya maklasi na uliweza kupata nafasi. Una kipaji wewe.
Nini kwanza? Mimi mpira nilicheza mpira.
Umeshachoka na unaamua kukaa chini?
Tumbo linaniuma sana, sikia na kiuno kinaniuma.
Pole sana. Kiuno hicho kuna namna hapo.
Mimi Rebo, kuna neno ambalo ningetaka nimwambie.
Okay.
Ntoiko na ntema wangene. Na ntongana ntema wangene isaidiana. Ona mama ntema wisaidiana. Oba ule mtole yani ule tiara hata Mungu na kana cha anya umaba umabila. Kwa hiyo nasaidia natenda Rebo. Na batu bose bale bale tale Rebo tubale oo. Mungu ateleche ine msaada wa simu na ibilo simu. Na ibilo simu. Yani ana simu bana amani kabisa. Simu bana amani. Omane nibo simu na kilo osamani manga. Na ondi wala Rebo ni buni naji muyonge na kini mone wata hata ke foto tu.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Tunazidi kupiga mastori na Andrew na ameweza kusema kuwa yeye Rebo ndo wake tu na ako na haja ya kuweza kuongea na Rebo. Rebo ni tajika na Andrew, na nafikiri ameweza kuelekeza neno fulani Andrew kuweza kusema kuwa yeye tayari simu yake alikuwa na simu kubwa, lakini ndo hivyo tu tayari wezi wameichukua. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anaweza akajisikia kufanya msaada kwa Bwana Andrew hapa aweze kumsaidia simu, na anaweza akatutest hapa Alexander tu, na nafikiri mzigo unaweza ukafika na Andrew anapata simu bila tatizo lolote lile. Sasa Andrew, tunazungumzia kuhusu tulikutaga pale uwanjani, uwanjani pale kwenye ligi yenu pale ya ma village. Sasa hatujaelewa pale, kwani sehemu kama ile walikuima sehemu, yani ulikuwa unahitajika na upate nani pale ndo nini tena?
Nafasi ya kucheza. Lakini nikakuta unafoka pale, sijui mimi ni msanii mkubwa sana lakini napoteza muda wangu tu hapa na bado sipewi hata nafasi ya kuweza kuingia ndani. Sasa kitu kama kile unaweza kutuambia nini?
Watu wale wanonyanyasaji cha kwanza. Cha pili bale na akacha. Akatale mbale manga, kiburi, dharau, kanyalo, yani mona mbonge mtu tafa ba eke yani. Mama mwana bandoko ya ba mwa tola tola iba maani tabange batu. Sasa niliwaambiaga hivi, muye ole na yose mushanji ina ligi yose mushanji ina hamutokuwa mnafanyikiwa. Labda mimi niachie hichi kibuyu na kamba hii niregeze, ni mtakayofanyikiwa. Lakini mwende wapi, mwende wapi, hamutofanyikiwa. Hata mwende wapi, hata mwende kuzimu. Kuzimu mkienda kuzimu tena, mkikwenda kuzimu mtanikuta pale pale. Mimi mwenye chama cha Freemason.
Unajiweza wewe.
Nasema hivi, labda ni olele ele kombo. Nilegeze nile bechola nkochi bebafanyikiwa. Niambiaga mwende wapi, mwende wapi, hamutofanyikiwa, mtakuwa mnabaki tu. Na wenzao utakuwa wanapita. Kiburi yenu lazima nishushe mpaka mwisho.
Okay.
Maana mimi kitu chochote kile mimi kabisa ni bora, mimi nasema bora mtu atende haki ya mwingine kuliko mtu kunyanyasa haki ya mwingine. Hivi ni miaka, sio mwaka mmoja wala sio ligi moja na nyanyasa mimi, navumilia tu na hacha, lakini kisoka mimi naweza mpira. Mwaka jana sijui ni huu mwaka mwezi huu uliopita nafikiri tulipiga story na wewe ukaniuliza kuhusiana vya soka, nikakwambia nilikuwa mpango kwenda Arusha. Lakini bahati mbaya, sijui ni bahati nzuri, nilitokewa na hivi vingine vya mnafahamu huko kwenye wanaenda wenzetu.
Okay.
Kasema nina ya wao lomo on nacho bango numa na osi na osia na pikwa x niyo tomanale anile nno hiyo.
Lakini kabisa program ya kwenda Arusha ulikuwa nayo?
Nilikuwa nayo mpaka leo.
Sasa Kwenda Arusha.
Nilikuwa nayo mpaka leo. Siwezi kwenda sababu hivi nipo kwenye hatua.
Okay.
Nipo kwenye hatua. Hivi nabango okimwa nabango okimwa ule meshi.
Okay.
Nabande wa kabisa.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno mwisho kwamba mimi sijui kama naweza kaongeaje kwa sababu ya watu wengi naona kweli wananiona mimi nimezima. Kuna picha mpya ambayo nimetoa ambayo natangaza kwa sasa hivi. Inaitwa Echukanwa Bichukanwa.
Bichukanwa.
Yaani ni kama mtu anamdharau mtu mwingine ana pesa, anamdharau maskini, afu yule maskini anamtia nafasi ya yani vimo vitu tutendeni na yani akatola omemtoa farango mkata maskini. Hano wambe ana nafasi ya batu ba bitumishi ekina zamani sasa na bichukwa mbochi, ng'ombe, ngolobe, kondalolo, abwa, mbwabwa. Sasa mtu ate mtu tonalenge kao tonalenge chonge mtu na bichukwa. Yaani mtu anamdharau mwanae, anamthamanisha mwanae, anamdharau mwanae na mfugo fulani.
mfugo fulani
Yaani anathamanisha pesa kuliko mwanae. Aso watu echukwa sasa ile tabia ya kumuita mwingine nafasi niti huyu ni mfugo wangu. Mpaka aenda sokoni anasema mnakuja kununulia mfugo wangu nguo. Mfugo unavaa nguo, una wazimu. Kwa hiyo jirekebisheni kuanzia follow sijui nani wakina nani na mbwa wote ule. Atakayesikilika hiyo tabia ya kuongea mimi nina mbwa wangu nanunulia nguo, ni kosa la jinai sana. Unamdhalilisha mwenzako. Mtu sio mbwa. Aweze kumuita mtu mbuzi, wewe mbuzi wewe. Mwanangu huyu ni mbuzi yangu. Ninauliza unaweza kuzaa mbuzi? Unavuta mbuzi. Sasa kwa hiyo bwana, naweza kuambia mashabiki kwamba wasijali sana. Na kuna nyimbo ambayo ninataka kuandaa ya mwisho wa mwaka, lakini bado sijajipanga vizuri.
Okay.
Ila wasikose kusubscribe. Ila naomba msaada. Tena naongea. Naombeni msaada, si kwa masiala, si ombi, si shurti. Naomba kwa imani na watu walio na moyo mwema kwa Mwenyezi Mungu na mbele za Mwenyezi Mungu wanisaidie.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV, kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe na tuliweza kupiga mwingi na Andrew hapa na nafikiri tumefika mwisho. Nyuma ya kamera ni Picheni. Bye.
Alexander TV for professional update.